Yaani kama hakuamini kabisa. Nilifunga mlango kama nilivyoagizwa, nikatoka na kumshika kaka mkono kwani bado alikuwa amepigwa na butwaa pale amesimama mlangoni. Basi nikamvuta tukaenda kukaa sebuleni. Mama ameanza lini kunywa pombe? Mama ameanza lini kunywa pombe? Kakangu aliniuliza huku akiwa bado ameduaa. Sikumjibu chochote. Nikainuka na kwenda jikoni kuanza kuandaa chakula. Muda mfupi baadaye ndugu zetu wengine waliwasili kutoka shuleni. Walipomuulizia mama, niliwajibu kama nilivyopewa maagizo. Nikamwona kakaangu naye amezama kwenye dimbwi la mawazo. Tabia ya mama iliendelea kuota mizizi kila kukicha. Ikawa haiwezi kupita siku bila kunywa pombe na kuchelewa kurudi nyumbani. Ndugu zangu walishangazwa sana na mabadiliko hayo, lakini nikawa najitahidi kuwatuliza mara kwa mara na kuwapa moyo kwamba mama atarejea katika hali yake ya kawaida baada ya siku chache. Siku nazo zilizidi kusonga mbele. Muhula wa kwanza wa masomo ukawa umemalizika. Tukafunga shule kwa muda wa takriban mwezi mmoja. Lakini tofauti na likizo zote, mama aliamua kutusafirisha wote kwenda nyumbani kwa wazazi wake Kihonda huko mkoani Morogoro. Alichokifanya ilikuwa ni kutusafirisha hadi kijijini kwa bibi na babu. Kisha akatuacha na yeye akarudi jijini Dar es Salaam kwa madai kwamba anaenda kuendelea na biashara zake. Hakukuwa na wa kumhoji, kwani tangu zamani babu na bibi hawakuwa na uwezo wa kumsemesha jambo lolote baya kutokana na misaada mingi aliyokuwa anawapa. Kabla mama hajaondoka alituita wote, kisha akatuambia kuwa hakuna mwenye ruhusa ya kueleza bibi na babu siri za maisha yetu. Akatuonya kwamba endapo atasikia mambo yoyote kutoka kwa bibi na babu tutamtambua. Mama alikuwa amebadilika sana, hata namna ya kuzungumza na sisi haikuwa kama ilivyokuwa wakati wa uhai wa baba. Sasa mara kwa mara alikuwa akiongea kwa jazba na kutufokea bila hata sababu. Kama alivyotutishia, hakuna aliyethubutu kufumbua mdomo wake na kuongea juu ya mabadiliko aliyokuwa nayo mama. Tukaendelea kuishi na babu na bibi. Maisha yalikuwa magumu sana kijijini, kwani hatukuzoea kuishi kwa tabu kabisa. Kipindi cha nyuma tulikuwa hatukai sana kijijini, na hata tulipoenda wazazi wetu walikuwa wakitubebea vyakula tunavyovipenda. Lakini safari hii hali ilikuwa tofauti. Tulikonda na kupauka sana kutokana na ugumu wa maisha kijijini. Mpaka likizo tukawa tunaiona ni ndefu sana. Likizo ilipoisha sisi tulifurahi kweli kweli. Basi mama akaja kutuchukua na kuturudisha jijini Dar es Salaam. Kingine kilichozidi kuninyong'onyesha ni kwamba tayari shule zilishafunguliwa, lakini hakuna hata mmoja wetu alienda kuanza. Tulipomuuliza mama alituambia kuwa kuna fedha anazisubiri, baada ya siku chache tutaanza masomo. Hata hivyo ahadi yake haikutimia. Wiki ya kwanza ikapita tukiwa nyumbani tu. Hatimaye ikafika wiki ya pili. Bado mama aliendelea na tabia yake ile ile ya kuondoka nyumbani asubuhi na mapema na kurejea mida mibovu akiwa ameshalewa. Nilipoona hakuna dalili zozote za kwenda shule, niliamua kwenda hivyo hivyo mwenyewe. Asubuhi moja niliamka nikajiandaa na kuvaa nguo zangu za shule, nikatoka na kwenda kusubiri basi la shule. Kwa bahati nzuri halikuchelewa siku hiyo, nikapanda na kuungana na wenzangu. Safari ya kwenda shuleni ikaanza. Wenzangu nilikuwa nasoma nao ambao nilipanda nao basi la shule walinishangaa kwa kila mmoja akisema kwamba nilikuwa nimekonda na kuwa mweusi sana. Niliwaambia kwamba ni kwa sababu likizo yangu nilimalizia kijijini. Safari ikaendelea mpaka shuleni. Tukateremka kwenye basi la shule na kuelekea kwenye geti la kuingilia ndani. Kwa bahati mbaya sana, baada ya kufika tu getini, mlinzi alinizuia kuingia kwa maelezo kwamba alipewa orodha ya majina ya wanafunzi ambao hawaruhusiwi kuendelea na masomo mpaka watakapokamilisha malipo ya ada. Niliishiwa nguvu. Nikajaribu kumbembeleza aniruhusu ili nikaongea na mkuu wa shule, lakini ombi langu lilishindikana kabisa, hakuweza kuniruhusu. Basi ikabidi nigeuze na kuanza kurudi nyumbani, huku machozi yakinilengalenga. Roho iliniuma sana kuona wenzangu wakiingia darasani bila shida, wakati mimi nimezuiwa kwa sababu tu mama hajalipa ada. Kibaya zaidi, hata nilipoondoka nyumbani sikuchukua fedha ya akiba, kwani niliamini nitapelekwa na gari la shule na kurudi nalo nyumbani baada ya masomo kuisha. Kweli ilinibidi nitembee tu, maana sikuwa na pesa ya nauli. Nikaendelea kutembea taratibu kwenye barabara ya kutokea shuleni, huku kichwa nikiwa nimekiinamisha. Nilikuwa na mawazo sana. Nilitoka eneo la shule na kuingia kwenye barabara kubwa ya lami, huku mawazo yakiendelea kukitesa kichwa changu kiasi cha machozi kuanza kunitoka sasa.
Kumbe wakati natembea nilishahama upande wa watembea kwa miguu na kuingia barabarani bila mwenyewe kujijua kutokana na mawazo. Nikashtuka ghafla baada ya kusikia honi kali ya gari iliyofuatiwa na kelele za breki. Nikajikuta nikitetemeka kupita kiasi. Nikakimbia na kutoka barabarani huku mapigo ya moyo yakinienda kasi kuliko kawaida. Yaani niliogopa sana. Gari dogo la kifahari lilikuwa limesimama nyuma yangu. Oh maskini, pole dadangu. Siku nyingine uwe mwangalifu unapotembea barabarani. Alafu mbona kama unalia, una tatizo? Alisema kijana mmoja mtanashati baada ya kuteremsha vioo vya gari hilo dogo la kifahari. Nilishindwa kumjibu kitu kutokana na hofu niliyokuwa nayo. Nikaongeza mwendo huku nikijifuta machozi. Cha ajabu, lile gari lililotaka kunigonga liliendelea kunifuata taratibu, huku yule kijana akiendelea kunisemesha kwa upole. Nilipoona anaendelea kunifuata, nilisimama na kugeuka, nikamtazama. Akasimamisha gari na kuteremka, akaja mpaka pale nilipokuwa nimesimama. Samahani kwa kutaka kukugonga, lakini wewe ndio ulikuwa na makosa kwa kuingia barabarani, alisema kwa upole huku akinishika begani. Nilimjibu kwa kutingisha kichwa kuonyesha kukubaliana naye. Akaniuliza kama anaweza kunipa lift. Mwanzo nilijifanya kuvunga, lakini nilipofikiria kwamba sikuwa na nauli na nyumbani ni mbali, ikabidi tu nimkubalie. Basi akanifungulia mlango wa gari na kuniambia niingie. Yeye akazunguka upande wa pili na kuingia, akakaa nyuma ya usukani. Taratibu akaondoa gari huku mziki laini ukiendelea kutumbuiza, sambamba na kipupwe kilichonifanya nisahau kwa muda shida zangu. Nilitulia kimya, safari ikaendelea huku mawazo yakiendelea kupita kichwani mwangu. Nilipoinua macho yangu na kuangalia kwenye kioo kilichokuwa juu ya gari, nilishangaa kugundua kuwa kijana huyo alikuwa akiniangalia kwa macho ya wizi. Alipogundua kuwa nimemuona, haraka haraka alikwepesha macho yake huku akiacha tabasamu hafifu usoni mwake. Safari iliendelea huku nikianza kujihisi aibu, kwani hakuna kitu nilichokuwa nakiogopa kama kutazamwa na mwanaume kwa muda mrefu. Kwani unaishi wapi? Aliniuliza kijana huyo huku akibadili gia na kulifanya gari lizidi kwenda kwa kasi. Nilimjibu kwa ufupi kwamba naishi Tabata, na yeye aliniambia kwamba anaishi Buguruni. Moyoni nikafurahi sana, kwani nilikuwa na uhakika kwamba atanifikisha jirani kabisa na nyumbani. Safari iliendelea mpaka tulipofika Buguruni. Nikategemea kwamba atanishusha kwa sababu naye alishafika mwisho wa safari yake, lakini haikuwa hivyo. Aliniuliza mtaa ninaoishi, akanipeleka mpaka jirani kabisa na nyumbani. Nashukuru sana kakaangu, Mungu akuzidishie, nilimwambia kwa adabu, nikafungua mlango ili nishuke. Lakini kabla sijashuka akaniita. Samahani, sidhani kama itakuwa vibaya kufahamiana. Mimi naitwa Jimmy, au kwa kifupi J. Sijui mwenzangu anaitwa nani? Aliniuliza huku akiwa amenikazia macho. Eunice, nilimjibu kwa kifupi. Akaniambia amefurahi kunifahamu. Kisha akaingiza mkono mfukoni na kutoa wallet yake. Akachukua business card yake na kunipa, akiwa ameiambatanisha na noti kadhaa za shilingi 10,000 10,000. Nilishtuka sana. Nilishtuka sana kutokana na kitendo hicho, kwani sikutegemea kabisa yani. Nikajifanya kufunga-funga, lakini mwisho nikapokea tu. Akaniambia katika kadi hiyo kuna namba zake za simu. Nikipata muda nimtafute, na hizo fedha alizonipa ni kwa ajili ya kununulia vocha. Nilitabasamu na yeye akafanya hivyo hivyo. Nikateremka na kuanza kutembea haraka haraka kuelekea nyumbani. Yeye hakuondoka haraka. Aliendelea kunitazama mpaka nilipopotea kwenye upeo wa macho yake. Mbona ananiangalia sana? Alafu kwa nini amekuwa mwema kiasi hiki kwangu? Nilijiuliza huku nikizihesabu vizuri fedha alizonipa. Nilitabasamu baada ya kugundua kuwa ilikuwa ni shilingi 40,000. Nikaitazama vizuri ile kadi, nikaiweka kwenye mkoba wangu wa madaftari. Basi nikaendelea kutembea mpaka nilipofika nyumbani. Nilipoingia tu, ndugu zangu walinishangaa, kwani nilikuwa nimewahi sana kurudi kabla ya muda wa masomo kuisha. Wala sikuficha kitu. Niliwaeleza kwamba nimezuiwa kuingia shuleni kwa sababu sikuwa nimelipa ada. Nikaona wote wamenyong'onyea. Muda huo tayari mama alikuwa ameshaondoka kama kawaida yake. Sisi tukawa wenyewe pale tunajadiliana nini cha kufanya. Ina maana baba hakuacha fedha hata kidogo kwenye akaunti yake? Alafu si aliwahi kutuambia kwamba alikuwa na bima ya maisha? Inabidi tumwambie mama afuatilie ili tupate ada ya shule. Masomo yanatupita, alisema kaka yetu mkubwa, kauli ambayo wote tuliunga mkono. Tukakubaliana kwamba mama akirudi lazima tuzungumze naye na kumweleza tulichokuwa tumeamua. Nilienda kuvua nguo za shule kisha nikaendelea na kazi ndogo ndogo za nyumbani, ikiwa ni pamoja na kuanza maandalizi ya kupika chakula cha mchana.